Sasa kuniambia wacha tupige mpira pamoja. Sasa ni nyinyi ndio mtambo, lakini.
Ni mimi na wewe. Hebu nipungie hewa kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu. Bishop Meki, Reverends na viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali yetu ijayo, Deputy President Riggy G, Party Leader wangu Matiang'i, waumini wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kutambua makansela hawa marafiki zangu. Bwana Gakuya, nani amepatia wewe visa ya kuja Kajiado? Ni Seki. Basi nita cancel ama tuende nyumbani ukule mbuzi ndio tuongee ile mambo yetu ya zamani. Ningependa kusema niko na furaha kuwa hapa siku ya leo. Viongozi wale wamekuja hapa na wale wamekuja na wao, karibuni Kajiado na mujisikie muko nyumbani. Kajiado iko Kenya, hapana Tanzania. Kwa hivyo mkiwa hapa, Bwana Gachagua, ujisikie uko sawa sawa. Na niko na historia yako nimepata juzi mahali kali sana. Sijui kama Seki anajua, lakini iko na mahali, iko line nyingine niliona tumeshikana mahali, lakini hiyo ni maneno ya siku ingine. Na ndio maybe naona uogopi tear gas, lakini hiyo tutaongea baadaye. Kitu ingine ningependa kusema, wananchi wa Kenya, mambo yangu ama ile kitu ningependa kusema kwanza, si lazima Wamalwa wakuwe rais, si lazima Kalonzo, si lazima Matiang'i, si lazima Gachagua. Ile ya lazima ni Ruto akwende nyumbani. Hata tukiletewa ule wa bangi tuweke kura ama namna gani? Bora ule akwende nyumbani, kwa sababu shida yetu ni Gachagua saa hii. Ile shida saa hii tuko naye ni ya nani? So mishale yetu yote tulenge wapi? Hawa wakienda kuketi waseme ni ngogoyo, usifikirie. Na nyinyi hiyo hatutawaomba, ni lazima mkae chini mkubaliane, ndiposa tufike Kanani. Na hii Kanani iko mbali. Sisi kwa ODM tumeitafuta miaka 15 na hatujafika, na hatuwezi poteza hiyo muda, lazima Kanani twende 2027. Dereva hiyo gari sijui, lakini jeshi ndio hii. Nyingine nilisahau hata kujitambua. Riggy G tunajuana kidogo, lakini wacha nikupatie historia yangu kidogo. Ole Kores alikuwa chairman County Council of Olkejuado kwa miaka 8. Alikuwa chairman Association of Local Government Authorities of Kenya miaka 8. Nilipigiwa kura moja na Kinda Gakuya, 3 niliingia no post. Nafikiri hiyo unajua kuingia no post sio rahisi. Akina Gakuya wakanipeleka Abuja, Nigeria, kwa kongamano ya mamea wa Afrika mzima. I was elected president United Cities and Local Governments of Africa for 8 years. Kura ilipigwa moja Abuja, Dakar unopposed, Casablanca unopposed, South Africa unopposed. Hiyo nikisema mimi ni kiongozi, hiyo iko namna gani? Tukiwa na hawa jamaa, when I became chairman County Council of Olkejuado under Mwai Kibaki, under performance contract evaluation, nilikuta akina Seki wakiwa number 156 out of 175. Within 8 years, I became number 3 Republic of Kenya and number 1 best improved. Ni kiongozi ama si kiongozi? Mwai Kibaki 2012 alitawaza watu 14 KICC. I was among the 14 best leaders elected in Kenya and I was awarded 6 million shillings. Nikisema Seki aongoje kidogo nikalie pale alafu aje tufanye kazi, nimekosea? 2 million nilinunua generator OHS hapa ile kama Probox. Una generator iko hapo mpaka saa hii niliona juzi. Nikanunulia na jile bus 2 million. Nikaenda Rombo Girls 1 million. Seed capital ya Endarara Secondary School mimi ndio niliweka pale. Na saa hii fully fledged secondary. So ile kitu mimi nasema sisi hapa Kajiado ni wangwana. Tulicharaza nyinyi sana watu ya UDA. Riggy G hapa tuliwacharaza ile hujaona. Na sasa kama tulicharaza Ruto akiwa na Riggy G, Na je, sasa Riggy G na jeshi yake wakiwa hapa, nikiambia Riggy G na Matiang'i waende kabisa wasirudi Kajiado, tuwachiwe mchezo hapa na Ngogoyo na Seki na wengine. Ninasema ukweli? Hiyo ni ukweli. Tutafanya zaidi ya vile tulifanya. Ya pili, oh, unajua mimi naweza ongea mpaka kesho, lakini unajua niko na furaha kwa sababu ile furaha yangu ni ile nimesema. Ile lazima. Hiyo ndio hapo mimi nasema ni lazima ule aende nyumbani. Mimi Matiang'i ukiniambia tupatie Ngogoyo, sina shida. Mkienda kusikilizana wewe ndio utaniambia, hapana Gachagua ni wewe. Mseme tumesema hivi. Lakini ile kitu tunasema ni lazima msikilizane kwa sababu hatutaki kukosea. Na hii Canaan, sisi watu ya zamani ya ODM ya hiyo upinzani, tumekaa upinzani hiyo miaka yote. Tunataka kukanyanga hii Canaan. Na Canaan sio Israel, ni hapa State House. Si ni ukweli? Umesikia watu hapa wamelia. Chairman ya DCP umesikia hapa vile amelia. Amesema kila, na hiyo yote amesema ni ukweli. Amesema barabara Samburu hakuna, huku hakuna, na ni ukweli. Lakini kama ni nyinyi mtakalia pale, barabara sisi tutakuwa tunapata kwa simu, kwa sababu serikali ni yetu. Sasa kwa sababu saa imeenda, mimi nimeshukuru kuwa hapa. Reverend, tukikunywa chai ile maeneo, ningeomba nirudi kwa kanisa, muendelee kutuombea, na tutakuja na Seki, mtuombee ndio tuone vizuri na tusikie vizuri, ndio tukienda kuketi, nikimwambia niwachie kiti, so mimi ndio nimefundisha yeye kazi, mimi ndio nilisomesha yeye kwa degree, nikapeleka yeye mpaka masters. Sasa nataka kwa sababu aliingia siasa juzi, aingie tena ingine senate mara mbili ndio ajue vizuri, alafu mimi nimuachie. Bwana awabariki, na mkirudi makwenyu muwasalimie na muambie tumesema ni lazima Ruto aende nyumbani.
Thank you. Your Excellency, singetaka kumkatia. Unajua mtu mnapambana na yeye lazima umpatie heshima. Na unaona amemaliza CV yake yote, development record zake zote. Si amemaliza hapa?